Muda mwingine kupitia Daktari Kiganjani, sehemu ambayo unapata elimu ya afya pamoja na ufafanuzi kwa ujumla. Na leo bwana, kupitia Daktari Kiganjani tunaangalia swala zima la mwanamke kufanya mapenzi wakati wa hedhi. Kuna madhara yoyote ambayo yanaweza akajitokeza, lakini vipi kwa upande wa mwanaume? Kama kawaida, Anatoria Gabliel, niko na Dr. Ayubu Msalilwa na ndiye ambaye anaenda kutupatia elimu hii. Daktari, tuangalie swala hili ambalo limekuwa likifanyika sana na baadhi ya wanawake wamekuwa wakifanya mapenzi wakati wa hedhi. Je, kuna madhara yoyote ambayo yanaweza kujitokeza kiafya?
Labda niseme kwamba nategemeana sasa hapa na mtu. Naweza nikakiongelea hichi kitu, nitakiongelea kwa undani kidogo. Hiki kinategemeana na mtu na mtu. Kitaalamu hatukatazi kufanya mapenzi wakati wa siku zako kwa sababu kuna faida kadhaa na kuna hasara kadhaa. Sasa tutegemeana na wewe na huyo mtu wako ni mtu wa namna gani, ni mkeo, ni mtu ambaye unakutana naye mara moja tu, ni mtu ambaye unamwamini au ni mtu ambaye haumwamini. Hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuangalia. Japokuwa kitamaduni wengine wanaona kama ni kama uchafu, lakini kitendo kizima cha kufanya mapenzi pia wakati mwingine ni kama kitendo ambacho kama haufanyi mapenzi ni kitendo ambacho ni kama kina uchafu fulani.
Lakini kutokana na hili daktari, kuna dhana ya wanawake kufanya mapenzi ili kupunguza maumivu wanayoyapata wakati wa hedhi. Hii ikoje kisayansi?
Actually, mtu akifanya mapenzi wakati akiwa kwenye siku zake, huyu mtu anaweza maumivu yake ya hedhi yakapungua. Hii ni kwa sababu wakati mtu anafika kileleni pale mwili huwa unaongeza contraction. Hiyo contraction ni kama kuminya hivyo hivyo. Ile misuli ya kizazi pia itajiminya, na ikijiminya itasababisha ile damu au ule ukuta uweze kutoka kwa haraka. Kwa hivyo kwa sababu hiyo pia kunakuwa kuna homoni nyingine ambazo zinatoka wakati wa kufanya mapenzi, zinaitwa endorphins. Hizi homoni zinafanya mtu ajisikie vizuri. Kwa hiyo kule kujisikia vizuri kuna kufanya ujisikie kwamba haupati maumivu. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni cha kisaikolojia hapa. Kwa sababu unafanya mapenzi utasahau kwamba uko kwenye period. Ukisahau kwamba uko kwenye period, hii ina maana ya kwamba huwezi kusikia yale maumivu. Akili yako inakuwa inafanya kazi nyingine, haiwezi kuhisi maumivu. Na hii inamfanya mwanamke ajisikie vizuri sasa akiwa kwenye siku zake. Faida nyingine ya kufanya mapenzi wakati wa siku zako ni kwamba utapata siku za kutoka damu chache, kitaalamu tunasema, kwa sababu wakati wa kufikia kileleni kizazi chako kitajiminya zaidi, kikijiminya kinasukuma zaidi zile damu zitoke. Kwa hiyo zitakapokuwa zinatoka kwa wingi zitaisha mapema, zikisha mapema siku zako za kutoka damu zitakuwa ni chache. Lakini pia hii inaleta kilainishi asilia. Damu ni kilainishi asilia, kwa hivyo ile damu iliyopo ni kilainishi asilia, inafanya tendo zima la kufanya mapenzi liwe safi, kwa sababu utakuwa muda wote mwanamke atakuwa akiwa ni mbichi na anakuwa amelainika muda wote. Lakini pia niliongea hapo nyuma kwamba kuna baadhi ya kina dada huwa wanakuwa na umwa vichwa wakati wakiwa kwenye siku zao. Hii kufanya mapenzi itazuia pia maumivu ya kichwa, itaponyesha yale maumivu ya kichwa ambayo yalikuwa yapo. Na utafiti unaonyesha kwamba nusu ya wanawake ambao wanafanya mapenzi wakiwa kwenye siku zao, kama walikuwa na matatizo ya vichwa, vichwa vimekuwa vikipona. Tunaviita hivi sisi ni vichwa vya siku, menstrual migraines. Hizi hapa kufanya mapenzi kunasaidia kupunguza maumivu haya ya kichwa.
Lakini sasa kwa upande wa mwanaume, yeye ambaye anakuwa